Ungana nami wasaa huu tena tukiwa tuna taarifa nyingine ambazo tumeendelea kuzipata. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado nikukaribishe uweze kufanya hivyo ili usiukose uhondo. Timu nyingine tufahamishane kwa undani kuhusiana na taarifa hii, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Fikra zangu zinaenda mbali sana, moyo wangu upo mbio mbio sana, sijatulia kabisa. Namtazama sana Luis Jose Miquissone wa Simba. Namkumbuka fundi mmoja mzaliwa wa Maputo pale Msumbiji miaka 1940, ni muda sana. Makonde mmoja Eusébio da Silva Ferreira kutoka Msumbiji akienda kufundisha watu soka pale Lisbon ya Ureno. Alicheza mechi 60 na mabao 41 timu ya taifa ya Ureno. Alionyesha ubabe wote wa mabao yake kama anacheza rumba, akijenga ufalme Stadio da Luz pale Benfica. Eusébio alitangulia zake 2014. Alizikwa pale National Pantheon Lisbon. Alifanyiwa maombolezo kwa siku 3 na heshima kubwa kwa uongozi ama kwa ngozi nyeusi kwenye historia ya taifa kubwa kabisa kama Ureno. Nimekumbuka tu leo mara baada ya kumshuhudia Tico Tico, na leo namshuhudia Luis Jose Miquissone. Miquissone mzaliwa wa Beira pale Sofala, mjini fulani katika mji fulani wa pwani pembezoni mwa bahari ya Hindi. Makonde mmoja aliyefunga safari ya soka mpaka kusini mwa Afrika, akionyesha ubora wake Chippa United na Mamelodi Sundowns, the Brazilians, akiwaburudisha Masandawana. Ujio wake ndani ya Simba ni kuleta miguu ya Black Panther Eusébio. Kitukuu chake kitakukumbusha ubora wake. Napenda kumwita Jedi Pendanti, yaani kukinga fulani tu cha mpira, hirizi fulani iliyojipa mamlaka juu ya soka la Aristoki footballer. Ananikumbusha maana halisi ya ball dancer. Napenda input players, napenda usumaku wake wa mpira, napenda kumuita Gluda footballer. Hatari zaidi kwa kizazi hiki. Tazama anavyoijua Golden Square, tazama anavyojua kuficha mpira, ni kama Lionel Messi moja kusini huku. Ni binadamu wachache wa kariba yake wenye kasi wakiwa na mpira, wenye positioning nzuri bila mpira, shoulder movements. Unahitaji akili sana za mwanaume 11 kumdhibiti Luis mmoja. Ni space spoiler hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa Tanzania. Napenda kumuita kinyonga au comforter mechanism. Atacheza kiungo wa kati, winga au striker. Hakuna jipya chini ya jua, ila ni wachache sana waliweza kuishi soka la babu yake ama babu yao Eusébio. Wengi Msumbiji wana soka la Ulaya Magharibi, lakini Luis alipofukiwa kitovu chake Eusébio ndipo alipoamkia mtanashati na mpira wake imara, chenga zake. I feel him. Ni binadamu hatari sana kwenye VPL. Hili ni la kutazamwa kwa kina na kuona utofauti uliopo baina ya wachezaji mbalimbali wanaokipiga kwenye VPL na katika maeneo mengine mbalimbali. Una uwezo wa kutazamia, una uwezo wa kujiuliza, lakini jawabu kilipata, basi tuungane pamoja tuyatazame majawabu yako. Unamzungumzieje Luis Jose Miquissone? Makala hii imeandikwa na Fahan Kiham Junior, ama unaweza kumuita Junior Fahan Junior, mmoja kati waandishi wazuri pia makala hizi, akieleza kuhusiana na namna mchezaji Luis Miquissone Jose ambavyo yeye anafahamu vizuri kuhusiana na kazi yake, jinsi ambavyo amekuwa akifanya utumishi wake kwenye kazi mbalimbali. Kazi zake ni safi zote, na mimi utakuwa umemtazama vizuri na una jambo la kulisema juu yake. Karibu tena Wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, katika kufahamishana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.